Kwa majina ni Nywele Sauce. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, kuna vitu nataka kuongelea hapa ambaye zinaendelea si mzuri. Kitu ya kwanza, nasikia vijana wanastumu baba ya Ojwang kuchukua pesa kureceive simu ya Ruto. Ati baba Ojwang amewasaliti, amefanya kitu mbaya. Nao wenye wanasema hivyo ni watu mandugu zetu kutoka Mount Kenya. Mimi nataka kusema hivi. Kama unasema baba Ojwang amefanya kitu mbaya kuchukua pesa, basi wewe jitolee ukufe, nione kama baba yako atakataa kuchukua pesa. Kwa sababu Ojwang ashakufa, baba yake amechukua pesa, nyinyi mnasema ndio baba Ojwang amefanya kitu mbaya. Wewe pia kufa, tuone kama baba yako atakataa kuchukua pesa. Na niliwaambia Kikuyu mzuri hii Kenya ni mwenye amekufa na uconfirm ananuka. Kikuyu si mtu mzuri. Juzi wameona ndugu yetu amekufa Ojwang, anajengewa nyumba, sijui maploti, sijui pesa baba yake anapata. Mkikuyu akaamua kujitoa uhai, akaenda town kuchokoza polisi ili yeye pia auliwe apewe pesa. My friend, wewe watu watakula njaa kwa matanga yako utashangaa. Hakuna kitu kama hiyo. Alafu nyinyi Waluhya wenye wanatumika. Ati Mluhya ndiye aliua Ojwang. Mluhya tena ndio jana akapiga Kikuyu na bunduki. Nyinyi Waluhya, nyinyi kumbe kazi yenu si ya polisi. Nyinyi inafaa mkuwe askari hii ya kulinda mageti, askari rungu. Nyinyi mambo ya bunduki imewashinda. Mwachane na bunduki kabisa. Hakuna venye unaweza kuwa na bunduki uwe ndugu yako Jaluo. Jaluo ndugu yako. Alafu to make the matter worse, mimi tangu nianze kuzaliwa hadi wa leo sijawahi sikia Kikuyu amekufa kwa maandamano. It's the first time kusikia Kikuyu amepigwa risasi town. Kikuyu wa Mwegedhomo. Aliwacha kwenda Muthurwa akaenda maandamano jana. Kikuyu hawajawahi waacha kwenda Muthurwa. Sisi tunaendanga maandamano wanasema tu sisi ni business community, mnaharibu biashara yangu. Sasa huyu pia biashara yake ilikuwa inaharibika, yeye pia akaamua kwenda biashara, akaamua kwenda nini? Maandamano na mask kwa mkono, mask tano. My friend, mimi nataka niwaambie, muache kutuharibia serikali. Sisi kama Nilotes, Moi alikuwa president, mkajaribu kumtoa, mkajaribu kutoa Moi kwa kiti. Hadi Moi mkatumia Ochuka, Moi akaingia mitini. Ruto ndio huyo ameingia president, Ruto pia ni Mnilot. Mnajaribu kupindua serikali yetu. Juu alitoa Mbuta Lukanzu wenu. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, muachane na serikali ya nini? Ya Nilotes. Muachane na Nilotes. Nyinyi baba ya Uhuru Kenyatta alikuwa hapo president. Tukamwacha akafanya vizuri sana. Uhuru Kenyatta akakuwa president, akafanya vizuri. Kibaki akakuwa president, akafanya tu vizuri bila kelele. Sisi tukiingia tu kwa president ati Ruto must go. Mnaenda maandamano mnajifanya nyinyi sasa ndio mmekasirika sana kwa hii kifo ya Ojwang. Kwa nyinyi pia ni Wajaluo. Ndugu yenu alikuwa amekufa. Kuna Kariuki alikuwa ameuliwa. My friend, nataka niwaambie, wacheni kujifanya mmekasirika kwa hii matanga sana kutuliko. Kama kuna watu wenye wanafaa walie ni Wajaluo. Na nyinyi mnaenda mnapaka mate kwa macho, alafu mnaingia tao ati mnaenda maandamano ya Ojwang. Alafu hiyo maandamano yenu badala mseme justice, mnasema Ruto must go. Kwa Ruto ndiye aliua Ojwang. Hiyo Kiswahili yenu my friend unawajua. Tunajua hiyo Kiswahili yenu. Alafu nasikia mjinga mwingine anasema hapa ati Wajaluo wameanza kutolewa kwa serikali ya Ruto. Ati bwana Gladys Wanga. Bwana ya Gladys Wanga Mjaluo hajawahi fukuzwa kazi. Bwana Gladys Wanga anatengenezewa platform nzuri. Ametolewa hapo aenda pumzike kidogo kwa sababu anataka kupewa post kubwa. Si hata anafukuzwa. Umejua Gladys Wanga 2027 ndiye anaenda kuwa deputy president ya William Samoei Ruto. Ruto pia kuwe na mwanamke mwenye anamfuata. Alafu bwana ya Wanga ndiye atakuwa nini advisor to the president. Nyinyi mnasema ati amefukuzwa. Hiyo kazi yenye alipewa ndio Ruto ameona ni kidogo. Jaluo si mtu akupea hiyo kazi ndogo ndogo. Kwa hivyo mtu mwenye anasema ati Mjaluo amefukuzwa kazi, ati bwana ya Wanga amefukuzwa kazi, wewe ni mjinga na hujui kitu yenye unafanya. Sisi pia tumekuwa tukienda maandamano hapa town. Group inatokea inaitwa Business Community. Mtu ako na razi inafika mpaka kwa matako yake. Hata mimi round sisi pia ni business community. Msituharibie biashara yetu. Maandamano ifike Githurai 45 kurudi nyuma. Hatutaki maandamano town. Maandamano ifike Githurai 45. Sisi kama Nilotes, sisi kama watu wa serikali, sisi hatuna shida. Sisi share yetu, umejua sisi tulikuwa wajinga sana. Mimi wakati nilikuwa kwa opposition nilikuwa napiga kura alafu naenda maandamano. Saa hii huyu Mbuta Lukanzu ndiye alinichanua. Akaniambia ukishapiga kura kuna kitu inaitwa shares. Saa hii Ruto ashanipea share yangu. Sasa tena naenda maandamano kufanya nini? Na share yangu niko nayo.
Mimi ndio nabeba pesa ya Njahe, mimi ndio nabeba loan ya Wakikuyu, mimi ndio nastima stima Siaya. Sasa hii stima inawaka mpaka ndani ya mahindi Siaya. Alafu Mkikuyu bado ananiambia niende maandamano. My friend, Ruto alikuwa Yesu yako. Ruto alikuwa Yesu yako. Kwa hivyo wewe venye ulipea Ruto kura, wewe enda upigana na Ruto utoe kwa kiti. Mimi sikupigia Ruto kura. Mimi nimepata president mwenye ameshapigiwa kura. Kazi yangu tu ni kuprotect. Kwa hivyo mimi sina shida yoyote na Ruto. William Samoei Ruto, wewe enda mpaka ile siku yenye utainua mkono useme uongozi umenitosha. Tupe Chelin Ruto. Mimi sasa nimeridhika na uongozi ya Ruto. Nishazoea. Kwa hivyo uongozi ya Ruto iko sawa sana. Mimi sijawahi ona president msafi kama William Samoei Ruto. Mwenye hajawahi huwa hata mende. President mwenye anaweza chukua simu apigie baba ya Ojwang, mtu tu wa kawaida kama mimi. President William Samoei Ruto, wewe ndio president. Wewe ndio mtu ambaye uko na utu ya binadamu. Kwa hivyo sisi tunazidi kuambia, sisi tusazoea uongozi wako. Wewe enda tu mpaka useme wa Kenya uongozi umenitosha. Upe Chelin Ruto. Chelin Ruto akichoka tena pe Kiplangat Ruto. Mimi jina ya Ruto nishazoea kwa serikali. Kwa hivyo Wakikuyu nyinyi kama mko na hasira sana, mnaona ati Mbuta Lukanzu ako nyumbani. My friend, kama mnataka Mbuta Lukanzu kuwe president 2027, leteni ya support Raila. Ndio shetani zikuwe mbili. Shetani Raila na shetani Ruto. Mchague shetani moja mzuri. Mkichagua Ruto mmepigia Jaluo. Ukichagua Raila hapo sasa ndio tulikuwa tunawataka. Kwa hivyo mimi sasa sina wasiwasi. Mimi najua 2027 Mjaluo na bet double chance. Kwa Ruto niko, kwa Mbuta Lukanzu niko, kwa Raila niko, kwa Matiang'i niko, kwa Natembeya niko. Kwa sababu sasa Natembeya anasimama president na juu ya gari mtu mwenye anatembea nayo, anatembea Natembeya. Na nani huyu mtu wa bangi? Wajackoyah. Na Wajackoyah hata hawezi afford breakfast na lunch. Anaenda siasa na huyo Natembeya. Breakfast anakunywa kwa Raila. Saa lunch anakula kwa Oburu. Huyo ndio mtu ambaye mnasema anataka kuwa president. My friend, ukipigia Natembeya umepigia Raila. Kwa sababu Natembeya kwanza si Mkenya. Yeye ana campaign na ana campaign akiwa na nani? Na mtu wa bangi hapo Wajackoyah. Na Wajackoyah anamwacha, anamwambia Buda, nimechoka kidogo, ngoja kwanza niende kunywa chai. Anaingia kwa Oburu Odinga, anakunywa chai. Lunch anaenda kwa Raila. Labda mnasema mnataka kutoa Ruto. My friend, Matiang'i naye mnasema anataka kuwa president na Matiang'i yuko Germany, hajawahi resign. Mnataka kutoa Ruto. Sasa hii nyinyi mnasema ati Mbuta Lukanzu atatoa Ruto. Sisi tushachagua nini wenye watatutangaza, watu wa IEBC wenye watatutangaza. Na nimeona hiyo list, nimefurahia sana. Ruto amepanga tu Nailot wote, ndugu Yole Nyangapuo, Jaluo ako hapo, Mkalenjin ako hapo, Mluya ako hapo. Alafu nimeona Kikuyu moja mahali ameweka huko nyuma, yeye ndiye atapanga kiti mahali tunaenda kulia kama tushatangazwa. Alafu mnasema ati Ruto atatoka. Nani atatangaza Gachagua? Hii Kenya tunataka kuweka demand. Mtu tu mwenye atajaribu tu kusema Rigathi Gachagua, hata kama atakuwa ameshinda, utakuwa umeleta shida Kenya. Kwa sababu Rigathi Gachagua ndio mtu ambaye ako na ukabila. Alituambia serikali ni shares. Mimi nishapata share yangu. Tena niende nimpigie kuona niko na share yangu. Huyu Mbuta Lukanzu ndiye aliniambia vizuri. Ati amewekea Raila sijui mitego. Mitego zake zote yeye ndiye imemshika. My friend, mimi nataka kuambia Wakenya, msupport William Samoei Ruto. No go zone. Hakuna mtu mwenye atakuwa president. Kwa sababu William Samoei Ruto ashachagua wenye anaenda kumtangaza. Na yeye ndiye analipa IEBC. So alipe IEBC, alafu IEBC aende atangaze Mbuta Lukanzu. Hata kama wewe unaangalia kitu kwa Kenya, Kenya inaweza kalika. My friend, Ruto si Raila mwenye mmezoea kuibia. Ruto si Raila. Na nilishasema dawa ya Kikuyu ni moja. Ikifika 2027 tumejua wenye watasimama. Natembeya atasimama, Matiang'i, Raila na Ruto. Ikifika 2027 tunatuma Matiang'i aende Komba. Tunatuma Natembeya aende Muthurwa. Akienda Muthurwa aseme mimi nilikuwa president hii soko. Nitatoa hii soko hapa nipeleke Kangundo Road. Wakikuyu wote wataenda kupigia nani Raila. Alafu Natembeya pia aende Muthurwa. Aseme mimi nikikuwa president hizi nguo zote za maiti nitachoma. Hakuna nguo yoyote yenye inakuwa inaingia Kenya ya mtumba. Kenya tutakuwa tunatengeneza nguo zetu za Kenya. Wakikuyu wote watoroke waende kwa Ruto. Ukipigia Ruto, hapo sasa ndio umepigia Jaluo. Kwa sababu deputy atakuwa Jaluo nani Gladys Wanga. Kwa hivyo sisi sasa hatuna wasiwasi. Sisi tumebeba double chance na tumesema mimi pia round hii nikuwe business community, niende town niuze dawa ya mende sumu ya panya. Mimi pia naweza uza hiyo kazi. Hakuna venye Kikuyu ndiye anaweza kuwa business community hiyo wakati yote. Hata mimi round pia. Na umejua si Wajaluo sisi tumewajanja. Mimi sina sauti ya kutangaza dawa ya mende sumu ya panya. Na rekodi wa uja naweka pale town. Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda na dawa ndio pesa. Mimi pia ni business community, sitaki biashara yangu iharibiwe.
Hiyo day 25 mtakuwa mnafika town, mtatupata tushafika huko Kiumani. Sisi ni youth wa William Samoei Ruto na nani? Sakaja. Sakaja, congratulations kwa hiyo kazi yenye ulifanya. Mimi jana biashara yangu haijaibiwa. Hakuna hata dawa ya mende, sumu ya panya moja yenye nimenyang'anywa. Kwa hivyo day 25 tena nataka uni protect biashara yangu irudi vizuri, asanteni.
Ken bwana, kabla hujaongea maliza kidogo tu nani. Nataka Ken anisaidie kitu hapa tu dakika moja tu. Nani Ken usichukue kidogo.
Nini yangu imejam, that's why.
Ken.